And I want to be very clear that where we are heading as a country, we are in a state of lawlessness. Yesterday, I saw around 3 or 4 formations of group of demonstrators. Number one, Mr. President, it's good this is happening when you are around so that you pay for his rehab. Now, we want to be very clear. There were about 4 formations yesterday of demonstrators. There were people who were carrying things that were looking like rungus or things that can be put in jembes. It was very clear they were being paid outside City Hall. There was another group of genuine Gen Zs who had come to Nairobi to demonstrate. There was another group from the estate that was talking a language that we have never heard, saying Nitakudiglo. I am still to understand what that means. What I'm saying is, if we allow this country to go that direction, it's going to be very sad. But I'm saying this, who is the biggest thief in this country? It's the president, right? The senior most thief is the president. What is wrong with the people from the estate also giving themselves a break in town? So for those people condemning those people who came to the estate to shop without money, I don't understand what is your problem. Because the president is the one who showed us that the country is moving in that direction. So I'm saying next week, that is Tuesday. If you are coming to shop in town with no money, Wednesday, that is your right. If you have been paid like a goon, like our friend here, he was not paid. No, I'm saying this as a retired goon and as a rehabilitated goon. Sakaja needs to organize better. He has no idea how goons are organized, and it was very clear they were shouting his name. So next time he wants to bring goons in the street, I'm not saying he should ask for my advice, but he should look for my clips when I was a goon. And I'm retired, and it's not a good business. And now, because the president is about to come, if a person is pretending they were going to the Gen Z demonstration yesterday, can you give us the evidence apart from the president? Because I saw the president went to the maandamano and he put his pictures. Kama ulienda maandamano na ulikuwa ulipigwa tear gas, can we have evidence? Because the president was there na alikuwa na watu injured. Huwezi kuwa unatuambia kila siku hapa tomorrow tutafanya hiyo ujinga, tutaacha. But me, I have chosen my own and I want to be as clear as possible tonight. Kama umelipwa na Sakaja, you have all the right. Hakuna mtu anakukataza ama atakula kwako. If that's the way the country is headed. If that's the way you are making your money that day, the only thing I would urge you, make sure you don't die in that demonstration. Thank you. And as a senior goon, not a senior goon, a retired goon, I am very clear about things. Thank you very much.
Sawa, nao wacha tukaribishe rais wa bunge la wananchi Bwana Frank akuwe Frank na members. Karibu Frank.
Hauna mogoka.
Mimi nataka kuanza na kusema whatever we saw yesterday, it is unacceptable. Yale mambo ambayo tuliona, mtu ambaye ni mfanyi biashara hata kama ni mdogo na ni mwenzetu, because he is a youth. Yule mtu hata hakuwa na mawe, alikuwa tu muuza mask. Na mimi nakujanga hapa nawaambia, yesterday ni huyo anaitwa Kariuki, ni Kariuki. Hiyo the day before yesterday it was Ojwang. Today ni mwingine. Tomorrow it will be you or me. Unanipata? Na tukikuwa tunakuja hapa tunanyamaza ati sababu you are supporting the government, you are kingpin or tribal leader is supporting the government, and if you come here you cannot pinpoint the evil that the government is doing. You are doing yourself the same evil. Sababu wakati wako utafika, tutanyamaza. Ni kweli? Mimi nataka kuwauliza kitu moja, tafadhali. Ni kweli tuko na serikali, tuko na president, but tunauawa kwa nini? Tunauawa kwa nini? Huyo mtu si ati alikuwa goon, Hapana, he has good intentions. Alikuwa ukiruhusiwa tear gas anakuuzia maski ya 10 ama ya mbao, anapigwa risasi. Na kama hakungekuwa na kamera ya kucapture, angeambiwa yeye ni nguni. Nguni tuliwaona hapa. Mimi kwanza nilipatana na wao wakiteremka pale Uhuru Park, wakiteremka hivi wakikuja town, wako na ile miti mikubwa ya majembe na wako wawili wawili kwa motorbike, na wakienda, mwenye alikuwa amewatuma tunamjua, sababu walienda wakimuhelo wakisema Igwe Igwe, si mliwasikia? Mimi namaliza kwa kusema hivi, Speaker, sitaki niongee sana sababu hiyo kitu iliniuma. It is a time that we change our country. Na the time that the rain start beating us ni wakati ambao tulifanya hii recruitment ya askari ikuwe ni pesa na ni biashara ya wakubwa, sababu huyu mtu hata kuua haoni kama ni shida. Askari anafaa kukuprotect, lakini ni yeye anakuja kukuangamiza. Lakini pale kwa maidi yake anajua mimi nilinunua kazi, na ndio hata wakikuja hapa atakuja kuobtain pesa. Mimi nataka kusema ile recruitment nyingine inakuja, Wakenya mimi nawauliza tu, watu wakisema hawatatoa hii pesa, ni kweli kuna wengine watatoa, but watu wakuwe wanaenda kwa service because wako na ile hamu ya kutumikia Wakenya, wasikuwe wanaenda kama ni guni, sababu yale tuliona yalituonyesha vizuri, yule hata kama ni polisi, si polisi halali. Huwezi piga mtu risasi mkiwa na yeye hapa, na huyo mtu hata hajidefend. Ama ni aje, Mr. Speaker?
Ni ukweli, ni kweli.
Hiyo kitu inauma.
The recruitment should commence.
Yes.
Only those NYS people ndio inafaa wachukuliwe.
Watu discipline, tuanze pale, tujue huyu mtu amesoma mpaka wapi, ako na discipline, tuambiwe akiwa shule alikuwa anafanya nini. Tusikuje kurecruit wakora wakuje kuingia hapo. Namalizia hapo.
Thank you, thank you very much. Tunaelekea mzuri dakika chache chache.
Thank you, Mr. Speaker, for
President wa Republic of Kenya Dr. William Samoei Ruto aliinua Biblia pale tukiona, akasema ameapa ya kwamba ataprotect maisha ya Wakenya na mali yao. Wakenya wenye hawana mali wanauliwa. Ni kama alishikanisha zote mbili, wakasahau ya kwamba it is life and property. Hata kama huna mali na uko na maisha, you are supposed to be protected. Mimi niliona polisi akiua jana, nikalia siku ya kwanza. Nikajiuliza hata mimi nilikuwa hii town. Si ndio? Sio mzigo inaweza kuangukia. Si nyinyi mliona vile mambo ilikuwa mbaya? Wacha niwaambie kuhusu Biblia kidogo nikae nimekasirika. First Samuel inasema hivi. Wakati Sauli alichaguliwa na Mungu akuwa mfalme, Biblia inasema hata alikuwa very handsome na Mungu akaona anafaa kukalia ile ki. Lakini Biblia inasema chapter 16 inasema hivi. Na wakati Sauli alifanya nini? He went against the will of God. The spirit of God departed from him and he was occupied by an evil spirit. Yenye ilikuwa inamuonyesha auwe Daudi. Wakenya wenzangu, na waomba msamaha. Kanisa ilituambia kiongozi amechaguliwa na Mungu, lakini alienda akaacha maadili ya Mungu, akaingiwa na evil spirit. Sasa hataki kuona vijana wadogo. Na mimi nauliza, why are you so much scared about the young people? These people are the majority. Democracy says the will of the majority takes the way and the minority have their say. Sasa wewe hutaki kuona majority. The spirit of God has departed from the king. He has been possessed by an evil spirit. Hataki kuona vijana. Lakini niwaambie kitu moja. Vijana power. Vijana power. Nani hajui Dedan Kimathi hapa? Si munamjua? Mulimuona? Piganieni nchi yenu na msiingizwe uoga. Hakuna haja ya kukaa na nchi na umaskini na bado unauliwa bila kufanya kitu. Die for a reason. Kufa kwa sababu ya kitu bwana. Kama mnauliwa kwa street ukiwa umetake cover na wewe unasema mtakufa, sasa simukae kwa nyumba basi. Fight for your country, msiuziwe uoga. Mimi nastuka nikimaliza, Mr. Speaker. Nyinyi mnasema serikali ni mbaya, sisi tukisema ni mbaya. Mimi ni millennial, mimi si Gen Z. Nyinyi Gen Z kama ndio majority, basi hii Kenya haina democracy. Kwa nini mnaruliwa na minority? Si 2027 mujipange. Kama hamutajipanga tutaendelea kuwapanga.
Tafadhali tuchukue tu dakika mbili mbili tafadhali.
Sawa, Mheshimiwa Spika. Mimi nikianza
Sawa, tuendelee, tuendelee.
Ome ongea kesho.
Sawa, proceed Nick in 1 minute.
So thank you so much, Mr. Speaker. My name is Nick Galgalo Rotich. So Mr. Speaker, ni vizuri sana to dissect what happened yesterday. Mimi nilikuwa napita town na I saw three formations. Kulikuwa na formations ya purely goons ambao wanaitwa gunzi ambao walikuwa na polisi. That is number one. Number two, kulikuwa na watu ambao walikuwa organic protesters wenye walikuwa wanaenda maandamano kwa sababu za maneno za Albert. That's a fact number two. Lastly, kulikuwa na group ya chokora ambao walikuwa wanaibia watu. Niliona sufferers ambao leo nimepita hapo River Road, nimeona sana wameng'ara na sijaona chokora waking'ara hivyo. Only because wame put on clothes ambao walikuwa wamevaa yesterday. So among the gunzi ambao walikuwa na polisi, those guys walikuwa ni watu wako na rungu ambao at the same time wako wanabomoa manyumba but wanarob watu ambao wanatembea kwa barabara, wanarob wa mama, wasichana wadogo na kuwaibia. So as a government, na nimesikiza as a rumors kuwa that group ambao walikuwa na polisi walikuwa funded by politicians ambao wanakuwa linked to the government, na Nairobi Governor Sakaja ametajwa, si ndio? So sisi as a country, we are fixing our country in a very precarious platform. The reason ambayo nasema hivyo ni because next time kukiwa na maandamano utaangalia two formations, because unaangalia wale group ambao wametajwa wamekuwa na rungu na polisi wana protect the government. So next maandamano on Friday, I am pretty sure the opposition wataenda kutafuta another group ambao watakuja na rungu. Na ni wapi ambao tuna subject our country? We are subjecting our country in an anarchy ambayo hakuna the rule of law. Na tukiangalia the Gen Z wako na a very good objective. In between the Gen Z and what they want, the Gen Z wanataka economical justice. Na in between the objectives of the Gen Z and the economical justice, kuna mtu anauawa. Na by doing so, ina subject the Gen Z, ina wa divert, wanaanza kuuliza maneno za mtu ameuawa, wanaenda maandamano, wanasahau the economical justice ambayo wanataka. Mr. Speaker, nataka niambie niseme kuwa tukiendelea hivyo, ambayo watu vijana wadogo tunakubali ambao tutumike na government kupiga vijana wenzetu, tutaelekea mahali ambao kutakuwa na civil war, kwa sababu the two groups wakipigana, wale wanakuwa funded by the government na hao ambao watakuwa funded by the opposition, tunaenda kusubject in our country in an anarchy ambao the police wata withdraw, then utapata wananchi wenyewe wanapigana. Na if as a country hatutaungana, we will be displaced to Uganda, Ethiopia na hiyo Tanzania ambayo tumewatuzi juzi. Tutaenda pale tunakuwa united as refugees if at all hatutaungana as a country. Vijana wadogo ambao wanatumika na opposition tunawawarn sana, na mtu kama Gaucho nimesikia ametajwa mara mingi sana. Tunataka kuambia Gaucho ajaribu atakea, because asipojichunga ulimwengu itamfunza. So Mr. Speaker, acha niachie hapo. Thank you.
Thank you very much, Nico. Short and clear.
Thank you very much, Mr. Speaker. Unajua, as a Kalenjin youth, sisi tuko na unapoongelesha wananchi lazima utoe kofia, kwa sababu wazee wanakusikiza, vijana wanakusikiza, wamama wanakusikiza. Harambee! Mnajua mimi ni mtu ya one term. Kwa majina naitwa Oscar Kiplagat, a youth from Rift Valley. Na nataka nichangie tu kwa mambo ambayo yalifanyika jana na mambo ya nchi inavyoelekea. Jana kumekuwa na protest ya Gen Z. Gen Z tumekuwa tukipigania haki ya watu wengi sana, si ya Ojwang peke yake. Kuna vitu mingi sana Gen Z tunauliza hii serikali, ikiwemo mambo ya accountability, mambo ya pesa zetu. Na leo kama Gen Z nataka niulize hivi, Lagat ame step down, yes. Allegation wa Kenya, mnakumbuka allegation ilikuwa nini? Mnakumbuka allegation ndio Ojwang auawe ilikuwa nini?
Allegation, mtafute allegation, tuambie hiyo allegation. Mimi nataka niwaambie allegation ilikuwa ya kwamba Mr. Lagat amekuwa akiokota more than 100 million monthly na amenunua property kule Dubai na pesa zetu za wananchi. Hawa traffic ambao mnawaangalia huku wakiokota pesa wakisimamisha mandugu zetu na majenzi ambao wanafanya kazi kwa barabara. Kuanzia leo mimi nawaomba Wakenya, mkiwaona tu wanachukua hongo, mpige picha na mripoti hiyo maneno. Na hatua isipochukuliwa, kwa sababu mimi naona saa hizi penye nchi inaelekea watu wanachukua hatua kwa mkono. Unaangalia jana watu wanaandamana, gavana wa Nairobi na Gaucho wanachukua sheria kwa mkono, wanaonga vijana, wanapea vijana handout, eti ndio maana vijana wapige watu waumize Gen Z.
No, Watoto waongee. Wewe mwisho, wewe kaa chini. Yes, kaa chini. Eh, wewe ongee. Watoto wache ongee. Ajonge. Huyo mwisho. Oh, watoto wengine mbele yangu.
Order.
Huyo mmoja na rais ongee.
Sawa, Green Movement. Thank you very much. Msijali, mnajua order. Msishangae, mnajua kila soko iko na wenda wazimu. Na sisi kama Jeevanjee tulibarikiwa na mwenda wazimu mmoja. So hiyo ni commercial break. Mimi naongea mambo ya jana ambayo ilifanyika. Mnaangalia polisi. Yesterday tunapigania kijana ambaye ameuawa na polisi mwingine tena anaonekana kwa kamera akipiga oka mfanyibiashara risasi. It is very sad. And President kindly, si eti sisi tunaongea hapa hivi tunapiga kelele bure. Sisi ndio tuko kwa ground na sisi ndio tunaona vile vitu inafanyika kwa ground. People are hungry with this regime. Watu wamekasirika na hii regime. Mimi mwenyewe nimekasirika na hii regime. Na si eti kwamba nachukia Ruto kwa sababu ni Mkalenjin. Mimi nimeona Wakalenjin wenzangu mna celebrate goons kushika rungu na kupiga watu. Shame on you my brothers. Shame on you. Mimi na siogopi, mimi nawaambia ukweli. Hauwezi celebrate wakati guna amepewa kiboko apige kijana mwenzako. Jana kumekuwa na Wakalenjin wengi kwa street. Unajua ni wachache tu wako na matusi kwa mtandao ati huyo si Mkalenjin, huyo si Mkalenjin, kwa sababu wameishi katika siasa ya kuabudu mtu mmoja. Wameishi katika siasa ya kuabudu watu wachache. Na mimi I want to tell you my brothers from Luo Nation, my brothers from Kalenjin. Bwana mwache sycophancy bwana. Hii nchi haitaki sycophancy. Tunataka leaders. Na mimi leo kama Gen Z, I'm going to declare my candidate 2027. Mimi si eti nikisemanga Wamunyoro mnadhania na support Wamunyoro akuwe president. My candidate is Fred Matiang'i. Okengo Matiang'i. Huyo ndio candidate wangu na najua huyo ndio bulldozer na huyo ndio atakimbiza Ruto kama baiskeli ya kuibiwa. Thank you very much, Mr. Speaker.
I want to be very clear. My name is Livingstone Gogi, popularly known